Na Mheshimiwa Rais, umekuwa ukisisitiza katika hotuba zako kwamba wewe hujali vyama, na hili limedhihirika kwa kweli, hujali vyama, umesaidia sana. Bahati mbaya hawakukupangia ratiba ya kufungua miradi, hela za kutoka kwako zimekuja nyingi. Amezungumza Mheshimiwa Maiga, tuna barabara nzuri katika kipindi chako ambacho umekuwa rais. Tumejenga barabara ya lami, mradi wa World Bank kutoka Mlandege mpaka kwa mkuu wa wilaya karibu bilioni 3.5. Tuna stendi nzuri iko hapo chini Ipogolo karibu bilioni 3. Tuna maji. Kwa hiyo kuna vitu vimefanyika kwa kweli. Mheshimiwa Rais, hupendelei, hela zinakuja, hata sisi ambao ni wa Chadema unaleta hela. Kwa hiyo wewe huwa hujali vyama, hilo nikupongeze sana.
Shie wapenzi wanachama wa Chadema na watu wa Ukawa wote, msimamo wangu wa kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi na maeneo ambayo Mheshimiwa Magufuli hayafanyi vizuri uko pale pale. Labda nizungumze kile kilichotokea siku ile ya hafla. Katika hafla ile tulikula chakula kwa pamoja. Baada ya hapo ilitolewa taarifa kwamba mtu yeyote anayetaka kuzungumza jambo lolote apite pale mbele aseme. Lakini alizungumza mneki ambaye ni Bwana Salim Asas. Baada ya kumaliza, Mheshimiwa Rais akatangaza tu kwamba sasa ni zamu ya Msigwa. Lakini nilichotaka kuzungumza ambacho hawajakiweka kama taarifa ya Ikulu, nilizungumza jinsi ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo chini ya uongozi wa manispaa ambayo inaongoza manispaa ya Iringa mjini, ambayo sisi, mimi kama mbunge wa manispaa ya Iringa mjini pamoja na mstahiki meya pamoja na madiwani ambao tunaongoza manispaa ya Iringa, kuna miradi mingi imefanyika chini ya uongozi wetu ambayo haihusiani na uwepo.